Pale ulipo, karibu sana, tuingie moja kwa moja ndani ya kipute cha NTV Adhuhuri. Mara hii natembea ulimwengu wa kandanda ya hapa nyumbani. Timu ya taifa kabumbu Harambee Stars ndio mwanzo tumerejea kutoka maeneo ya Doha, Qatar, ilikochezwa mechi ya kimataifa kirafiki dhidi ya waliokuwa wenyeji wa kombe la dunia na wakaibuka washindi, waliwafunga magoli 2-1 katika mechi hiyo ya kusisimua ambayo ilishuhudiwa na zaidi ya mashabiki 15,000 ambao wanaishi kule maeneo ya Qatar wakiwa ni Wakenya. Alafu sasa kesho katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani itakuwa na mtihani mwingine dhidi ya Sudan Kusini, mechi nyingine ya pili ya kimataifa kirafiki ndani ya kalenda na wiki hii ya kimataifa, ambapo pia mashindano makubwa kabisa ya Euro, timu kadhaa kule barani Europa zinawania tiketi hapa na pale, itakuwa naingia kuzama nayo. Alafu Harambee Starlets nayo iko na shughuli nzito dhidi ya Cameroon, mechi ya kuwania ubingwa ama tiketi ya kwenda kushiriki kombe la mataifa ya bara Afrika nchini Morocco mwaka ujao wa 2024. Awali ya yote, haraka upesi ni walete ndani wageni wangu wafanikishe siku hii ya Jumatatu. Amekaa pembeni, aliwahi kusukuma na City Stars akiwa ni kiungo, mara hii nikasema dunde dunde ndani ya kipute. Huyu ni Idi Shikanda, karibu sana.
Asante Captain, nashukuru kuwa nawe tena.
Ni kipindi kirefu tangu rejea hapa.
Naam. Najua mkataba nilikuwa nishasitisha, kwa hiyo
Yaani umerenew
nimeweza basi kurenew mkataba.
ndo raha.
Naam.
Amekaa pembeni kabisa karibu na mimi, huyu ni Zax Waweru, kocha mkuu wa Pepeta Academy na mmiliki mkuu. Karibu sana
Asante Joshua Makori. Kitu cha mimi niko na huzuni juu ya mwanahabari ambaye amekufa juzi, Sean Cardovillis. Amekuwa hapa Nation na ni mtu ambaye amekuwa kwenye michezo, tukimsikiza, ukisikia ile sauti yake watakusikiza tu, kwani ile sauti inakuonyesha ni kama kuna kitu ambacho kipi atasema ambacho hukuwa unajua. Kwa hivyo tutamiss Sean Cardovillis na Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
kabisa. Na amekaa katikati kama kawaida yake, ni mwandishi mahiri wa magazeti matatu muhimu hapa Kenya, Taifa Leo, Daily Nation na Mwanaspoti, Toto Arege. Karibu sana.
Asante sana Makori.
Nataka tu moja kwa moja tu tugusie kwamba kwa wakati mmoja aliwahi kusimama mahali nilipo ama pembeni tu mahali nilipo, manake aliwahi kufanya kazi hapa ndani ya kampuni ya Nation Media Group. Huyu ni Sean. Mwenyezi Mungu ameisha kumuita na akaitika, amekwenda kule juu na iweke roho yake mahali pema penye wema. Alikuwa anapenda sana michezo, alikuwa anajitolea 100%, alikuwa na ari na uwezo mkubwa wa kutesa katika mawimbi ya redio mbalimbali, na awali ya yote hadi anafariki alikuwa anafanya kazi na shirika ama redio ya Capital FM hapa nchini Kenya. Sean Kado aliwahi kufanya kazi naye wakati mmoja katika kipindi cha Top Sport, wakati ule tukitesa tesa katika anga kabla ya janga la homa ya corona kuingia huko Kenya. Alipenda sana mashindano ya magari, alipenda sana Sean mashindano yakiwa ni ya raga, na angalia kombe la dunia linafanyika katika maeneo ya kule Ufaransa. Na mwanzo, Toto Arege unamkumbukaje?
Tamka kwamba ni mmojawapo ya wanahabari ambao ni wakongwe na wamefanya kazi kwa industry hii kwa muda mrefu, na ni baadhi ya wanahabari ambao tunawaangazia sana. Tunapokuwa hao ndio wanahabari ambao tunaangalia tukikuwa tulikuwa tunataka kuwa kama wao. Kwa hivyo ameacha pengo kubwa kwenye tasnia ya wanahabari. Ukiangalia kwenye, alikuwa anapenda sana Safari Rally. Ulikuwa ukijua kwamba Safari Rally inafanyika, ukiwasha televisheni yako ni sauti ambayo utakuwa unasikia sauti ya Sean. Kwa hivyo ameacha pengo kubwa na Mola aweze kuilaza roho yake penye wema, na tunaiombea familia iweze kufarijika wakati huu mgumu.
Kweli kabisa. Idi, unamkumbuka? Kumbuka na kumuona ona na kumsikia?
Sidhani, ila tu basi katika tasnia ya wanahabari ni ameacha pengo kubwa, na pia katika uweledi wake amekuwa basi akifanya kazi kuntu katika uandishi wa utangazaji katika wa michezo, na basi familia yote ya michezo basi itaweza kumkosa Bwana Sean, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Kiukweli inauma sana. Angalia wakati ule akitesa akiwa na mikrofoni ya NTV, amekwenda mapema kweli, lakini Mwenyezi Mungu tunazidi kumwomba aiweke na kuilaza roho yake Sean mahali pema penye wema, na iweka pembeni. Sisi wote Tu njiani, safari ni ile ile tu, na sisi wote duniani ni wapita njia. Tuingie katika Harambee Stars, na ni kwamba wana mechi nzito dhidi ya Sudan Kusini. Wengi wanahisi kwamba wametoka kwa mechi nzito dhidi ya Qatar 2-1. Angalia Joseph Okumu akifunga, Amos Nondi akifunga, naye kijana Hassan Al Haydos akifungia timu ya Qatar waliokuwa wenyeji wa kombe la dunia. Alafu sasa wanakuja kama ambao wanashuka kucheza na Sudan Kusini. Zax, unaonaje?
Kwanza ni congratulate Harambee Stars kwenda Qatar na kuweza kushinda nchi ambayo ndio ilikuwa mwenyeji wa World Cup. Hiyo ni kuoneshana kuna maendeleo kwenye ile national team, lakini wakija kucheza na Sudan hapo kesho itakuwa si mechi. Mimi kwangu ukiniuliza maoni yangu, ile si mechi ngumu sana, kwani ukiangalia historia ya Southern Sudan na Harambee Stars, Southern Sudan hajawahi shinda Harambee Stars.
Kweli.
Mwaka wa 2012 waliwashinda Sudan kule kwao nyumbani mabao 2-1. Mwaka ulifuata pia wakawashinda mabao 3-1. Hapa nyumbani waliwashinda bao 2-1. Alafu mchezo wa mwisho ambao walicheza ilikuwa ni 1-0. Kwa hivyo historia itatuambia Harambee Stars haijapoteza mechi yote dhidi ya Southern Sudan. Kwa hivyo kwangu hiyo mechi itakuwa ni mechi ambayo pengine coach Firat atajaribu kuleta vijana wengine ili waweze kuwaona. Lakini ukiniuliza maoni yangu itakuwa ni mechi rahisi sana kwa Harambee Stars.
Na najaribu kuangalia Idi, umecheza kandanda na siku hizi uko wapi?
Nimeweza basi kujitwika majukumu ya kuweza kuwa mkufunzi na hivi karibuni sitasema ni wapi, ila nikirejea basi utajua ni wapi.
Kweli.
Sitaki kumwaga mtama palipo na kuku wengi. Mambo yenyewe yataweza kujizungumzia inshallah.
Na Harambee Stars unaionaje kiupande wa ukochi sasa?
Naam.
Manake sasa huioni kama mchezaji.
Naam. Kwanza kongole kwa Harambee Stars kuweza kupata ushindi dhidi ya nchi ya Qatar, timu ya Qatar, timu ya taifa ya Qatar kule ugenini, licha ya Qatar kuweza kuchezesha vijana wengi wa kule ambao wanakipiga katika ligi ya Qatar, basi tuliweza kupata ushindi na huo ushindi basi uliweza kupunguza tu ile shinikizo ambayo mkufunzi Engin Firat ameweza kupewa katika tasnia yake ya ukufunzi. Ukiangalia hajakuwa na historia nzuri sana katika ukufunzi wake. Ukiangalia kabla aje kuweza kutwikwa yale majukumu ya kuweza kuiongoza timu ya taifa ya Harambee Stars, alikuwa na msururu mbovu wa matokeo. Ndipo basi aliweza kusutwa sana na weledi wa soka humu nchini na pia labda kule ughaibuni.
Na alisherehekea sana huu ushindi.
Naam, manake anajua ndio ushindi wa kwanza wa kuweza basi kuwadhihirishia kuwa anaweza iwapo tu atapewa ile nafasi ya kuweza kupewa katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Na basi ukiangalia pia ameweza kuleta wale vijana wachanga katika kikosi kizima cha Harambee Stars. Ukiangalia katika safu ya nyuma kuna mabadiliko makubwa, Joseph Okumu, Johnston Omurwa, na huku katika pembezoni wake kuna Marcelo, huku kwingine kuna mchezaji ambaye basi ameweza kupata nafasi kwa mara ya kwanza au ya pili, Anyembe. Kwa hiyo ni mkufunzi ambaye analeta mwamko mpya katika timu yetu ya taifa, na basi iwapo tutampatia ile support na wakati mwafaka, basi tutaona makubwa katika timu yetu ya taifa.
Na najaribu kuangalia Toto Arege katika hii mitanange ya kirafiki, angalia dhidi ya Qatar, dhidi ya Sudan Kusini kesho. Kundi lenyewe la Kenya linadhihirika tu kwamba iwapo Kenya watasimama vizuri katika ile kundi la F wanaweza kuwa tiketi ya moja kwa moja. Angalia Ushelisheli, Burundi, Ivory Coast, Gambia, Gabon. Ni kama Ivory Coast tu ndo tishio.
Ukiangalia kwenye hilo kundi, katika soka chochote kinaweza kufanyika na mwisho wa siku matokeo ni matatu: ushinde, ushindwe ama uandikishe sare. Na tuweze kuangalia mechi ya Harambee Stars na Qatar juzi, lakini Wakenya wakati mwingine pia wawe na msimamo. Wanasema Firat amekuja na matokeo mabaya, ni mtalii amekuja kutalii Kenya, afanye scouting ya wachezaji, atembei katika viwanja tofauti tofauti kuangalia wachezaji.
Aiho ni mtalii.
Haya, akashinda hiyo mechi. Hata tulimuona akishangilia sana. Inamaanisha kwamba ili add a very positive impact kwake, kwa sababu Wakenya wamezungumzia sana kumuhusu na uwepo wake hapa nchini Kenya.
Alikuwa anajua.
Ameweza kushinda. Ukiangalia South Sudan si timu ambayo nitasema ni Ni ngumu sana unapozungumzia kucheza na Harambee Stars, lakini pia soka imebadilika, chochote kinaweza kufanyika, na ukumbuke kwamba tupo nyumbani, na nimeona kwamba shirikisho la soka nchini FKF limeweza kusema watu waweze kujitokeza kwa wingi kushabikia vijana wa nyumbani. Angalia kilichotokea Qatar, mashabiki 15,000 wa Kenya ambao wanaishi Qatar walituaibisha bana. Yaani nangoja uone kesho, uone watu ambao watajitokeza Kasarani kutazama mechi kati ya na wale wako ugenini kwa wenyewe wametawala.
Na wale wako ugenini.
Tusubiri kesho tuweze kuona. Kwa hivyo Kenya ina nafasi kubwa pia ya kuweza kufuzu kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza chini ya kocha Engin Firat. Na Ivory Coast ndio tishio ulivyosema. Gambia pia wanakuja vizuri, Gabon pia si wabaya sana. Burundi majirani zetu tumewazoea. Mara ya mwisho tulicheza dhidi ya Burundi, nadhani ilikuwa kwao, tuliweza kuandikisha ushindi. Na si kwamba nitasema pia ni kwamba ni timu ambayo iko chini, lakini pia wameweza kujaribu kuwekeza katika soka. Kwa hivyo nafasi kubwa ipo kwa Harambee Stars kufuzu kwenye kombe la dunia.
Na wengi wanahisi kwamba Zax kungalikuwa na mataa ambayo yanawaka katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, labda uwanja wa taifa wa Nyayo, maanake ndio umeidhinishwa na CAF kuandaa michuano mikubwa ya Harambee Stars ya kwenda kombe la dunia huko Mexico, Canada na Marekani. Nadhani wizara inafaa kufanya kazi nzito kuhakikisha kwamba labda uwanja wa taifa wa Nyayo unakuwa na mataa ndio angalau mechi ipigwe katika majira ya usiku.
Ndiposa mechi ya kesho Makoring wangeifanya iwe usiku, waweze kuanza ile tunaita pilot run, ili waweze kuona kama yale mataa wanaweka, kwa vile wanaweka mataa, nasikia wanaweka mataa mengine, na kama wameweka, kesho ingekuwa ndio siku nzuri ya kuweza kucheza ile mechi usiku, lakini kulingana na vile wanasema mechi itakuwa ya saa 9, ni kuoneshana bado uwanja hauko tayari kwa michezo ya usiku. Na hivyo hata Premier League walikuwa nafikiri pengine mchezo wa usiku ingewezekana, lakini haitawezekana juu stadium haina ile mataa. Tukirudi upande wa Southern Sudan, kumbuka Southern wametoka juzi Mali kwenye African Qualifiers na walishindwa na Mali mabao 4. Kwa hivyo wanakuja Nairobi wakiwa na ule uchungu wa kuwa walishindwa mechi mabao 4-0 na Mali hapa. Kwa hivyo haitakuwa rahisi kwao, lakini pia wakiangalia kikosi cha Kenya, kikosi hiki ambacho Firat sasa anaanza kuongea kuhusu ni kikosi ambacho Kimanzi, kama unaweza kumbuka 2021 ni yeye alikuwa ameweka hiki kikosi pamoja na akaambia federation, fanyeni hivi, hao vijana wawekeni pamoja, msiwatupe. Kuna talent ambayo inaweza kusaidia Kenya kwa siku zijazo, na sasa ndio hii tunaona imeanza kuonekana.
Imeanza kuonekana.
Kwa hivyo vile Kimanzi alisema, sasa ndio Firat anaanza kutumia ile unit ambayo Kimanzi mwenyewe alikuwa ametengeneza.
Nataka tugusie timu ya kinadada na angalia wana kibarua kigumu dhidi ya Cameroon kwenda katika kombe la mataifa ya bara Afrika huko Morocco mwaka ujao, na ni mechi mbili ugenini na nyumbani, watakipiga dhidi ya Cameroon Septemba 22, alafu warejee nyumbani Septemba 26 marudiano. Wakivuka hii ya Cameroon wakutana na Gabon au Botswana katika kampeni ya mwisho, alafu tiketi ya moja kwa moja. Hasa Toto Arege, umeifuata hii Harambee Stars na Harambee Starlets saswa, na mara hii iko chini ya mwalimu ambaye ni Beldine Odemba, unaionaje?
Kikosi si kibaya ukiangalia kwamba Beldine Odemba hajamaliza mwezi mmoja kuweza kuiongoza Starlets, na ukumbuka kwamba alichukua mikoba kutoka kwa kocha Godfrey Oduor ambaye alijiunga na timu ya Nzoia Sugar kama mkufunzi mkuu. Na kumbuka pia Beldine pia ni kocha wa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18 na 20 wa timu ya taifa ya Kenya Rising Starlets na Junior Starlets, na kuiongoza Starlets ama timu ya taifa Harambee Starlets kwenye mashindano haya itakuwa kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo na kibarua kikubwa, ameita wachezaji 30 kambini, tayari wachezaji 16 hivi wameingia kambini, wale ambao wako nje na ambao wako nyumbani tayari wameingia kambini. Ni kibarua kikubwa, lakini advantage ni kwamba tunaenda kwao, alafu nyumbani tufunge kazi mapema. Kwa hivyo Harambee Starlets wana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu, na ukumbuke kwamba walikosa kufuzu michuano ya mataifa bingwa barani Afrika mwaka 2021 kwenye mechi ya mwisho ya kufuzu dhidi ya Crested Cranes ya Uganda, na tukapata pigo kubwa na FIFA, Crested Cranes wakaweza kuingia kwenye mashindano hayo ya mataifa bingwa barani Afrika moja kwa moja. Na Starlets wana hasira kwamba Crested Cranes walienda wakawaacha Kenya. Kwa hivyo wanaingia wakijua kwamba walikuwa punished 2021 na mwaka huu ni mwaka wao wa kutamba. Na jana nilizungumza na mshambulizi wa Starlets Violet Nanjala ambaye yuko Morocco, alikuwa saikolojia alikuwa affected na ile earthquake ambayo ilifanyika.
Na anasema kwamba atakuwa anaingia kambini tarehe 15 ambayo ni Ijumaa wiki hii. Kwa hivyo anasema kwamba walipata pigo kubwa kutowakilisha taifa lao katika mashindano haya, na kwa wakati huu itakuwa ni kumaliza kazi ya ziada nyumbani watakapokuwa wanacheza Cameroon mechi ya marudiano.
Na hasa Zax, ukiangalia hii Harambee Starlets ndo wengi walikuwa rahisi kwamba labda ingekwenda kombe la dunia ambalo limetamatika kule New Zealand na Australia mapema, lakini pigo la kuwekwa pembeni kwa Kenya na FIFA likaathiri pakubwa. Mara hii nafasi yao tena kurejea katika AFCON au koni sasa
Wako na nafasi, Makori. Ukiangalia, nilikuwa naangalia michezo yao Cameroon na Kenya kwa muda, na nimeangalia nikaona kuwa Cameroon, Kenya haijawahi shinda Cameroon, haijawahi, haijawahi.
haijawahi kutokea, labda inatokea sasa.
Sasa yaweza kutokea, lakini ukiwa ugenini huwa ni ngumu sana, huwa ni ngumu.
Kweli
Lakini kama wangeanza hapa nyumbani pengine ingekuwa rahisi, lakini kuanzia kule nyumbani itakuwa si rahisi sana kwa Starlets kuweza kumbuka Cameroon wamekuwa kwenye World Cup, wamekuwa kwenye AFCON mara mingi.
ingekuwa rahisi kweli.
Harambee Stars, ile experience Starlets, ile experience ndio pengine zidi ya Cameroon itaweza kuweka pale chini.
Starlets
Lakini wakija hapa nyumbani tarehe 26 Septemba tutaenda uwanjani kwa sukuma. Ndio wanasema hata kule wakishindwa pengine mabao mawili ama 2-1 ama 2-0, waje hapa. Tunasema never give up, wanaweza kuja hapa wakabadilisha.
warekebishie huku kweli.
Sawa.
Na nataka tutoke Kenya kabisa tuende katika anga ya mataifa na tugusie swala la makochi. Angalia wewe kwanza ndo unaingia kama kocha sasa, na makochi wengi wanakuwa na mitihani migumu kabisa kukidumisha kile kibarua chao.
Naam.
Angalia kocha wa timu ya taifa Ujerumani ndo amekuwa kocha wa kwanza kabisa Flick kutemwa tangia waunde huu wadhifa wa kocha mkuu wa timu ya taifa Ujerumani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1926.
Naam.
Angalia ni miaka mingapi imepita hapo katikati. Na hasa unaisemaje timu ya taifa Ujerumani?
Kwa kweli Makori, utaangalia wanasema katika ukufunzi kuwa hiyo siku umeweza kusajiliwa ndio hiyo siku basi unaweza ndio ulifutwa.
Ndio siku ilifutwa.
Kwa hiyo ni changamoto ya wakufunzi. Haimaanishi au hautatarajia yale yatakayokutokea hapo mbeleni. Iwapo basi utaweza kupoteza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, inalingana na ile management ya ile timu, basi ni wavumilivu au ni wale basi wa kutaka matokeo kwa saa hizo. Ukiangalia pia ule msururu ambaye Hans Flick amekuwa na timu ya Ujerumani hajakuwa na matokeo mazuri katika mechi 17, ameandikisha ushindi mara 4 peke yake, na basi ukiangalia hajakuwa basi akifanya vizuri. Kwa hiyo ameweza kusuasua kuandikisha matokeo ambayo hayakuwa yanaridhisha tangu basi kuweza kutwika yale majukumu ambayo alikuwepo Joachim Low.
Amesuasua sana.
Ukiangalia Joachim Low historia yake, ameweza kushinda mataji mengi sana na timu ya taifa ya Ujerumani.
Na hasa katika kombe la dunia mwaka 2014 huyo Flick alikuwa ni naibu wake Joachim Low.
Naam. Naam, kwa hiyo nadhani tu hana bahati, hajakuwa na bahati ya kuweza kuandikisha matokeo mazuri licha tu ya kuweza kuwa mkufunzi wa Joachim Low na kuweza kujifunza mengi katika huo muda mrefu ambayo amekuwa na naibu mkufunzi wa Joachim Low. Kwa hiyo ni bahati mbaya tu labda mambo ambayo yanatokea ni wale wachezaji wale wale wanaweza kukosa kuandikisha matokeo mazuri. Utaangalia basi atakuja mkufunzi mwingine, basi wataweza kuanza kuandikisha matokeo mazuri.
Kweli.
Naam.
Na hasa unazungumziaje na wenyewe ndio wenyeji wa kombe la Euro mwaka ujao?
Ni huzuni ati Hans Flick ametolewa kwenye kusimamia kikosi cha Ujerumani. Lakini ukiangalia ni kuoneshana wachezaji alipokuwa mdogo wa Low, ni kuoneshana wachezaji walikuwa wamemzoea tayari. Kwa hivyo hawakuona mapya kutoka kwake. Kwa hivyo mchezo wao
Ni kama wangekwenda wote pamoja wakati Joachim anaondoka, wanaondoka wote pamoja.
waondoka pamoja. Wangeleta coach mwingine ambaye wachezaji hawamjui, pengine kungekuwa na mabadiliko kwenye kikosi cha Ujerumani. Lakini matokeo yake imekuwa ni mbaya zaidi ukilinganisha na matokeo ya kocha ule alikuwa mbele yake, ule kwa mkubwa wake Low. Kwa hivyo Ujerumani kwa sasa lazima kuna fununu kuwa ule alikuwa kocha wa Bayern Munich ndiye atakuwa national coach, Nagelsmann.
ndiye atakuwa coach wa Ujerumani baada ya huyu kuondoka.
Muda unakwenda sana sana. Nataka tugusie dimba la Euro kuwania tiketi za kwenda huko huko Ujerumani, na nimeangalia timu ya Uholanzi inafanya kweli, imeifunga timu ya Ireland 2-1 katika mechi ambayo ilikuwa ya kusisimua na walitangulia kufungwa.
Ilikuwa ni rivalry kati ya Uholanzi na Ireland, na mechi yenyewe haikuwa rahisi kwa Netherlands kuwa waliweza kuwashinda mechi 2-0. Kwa hivyo ile chance yao ya kuqualify Europa mwaka ujao kama imetimia. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kuona Holland kwenye mwisho wa ile kikombe cha Europa, cha Euro.
Kabisa. Na hasa unazungumziaje katika hii mitanange ya kwenda tu Euro?
Kuna ushindani mkubwa maanake ukiangalia timu zimeweza kujipanga, ukiangalia kuna zipo timu ambazo zimeibuka na mfumo mpya, mbinu mpya, pia ukufunzi pia wakufunzi wameweza kubadilishana. Kwa hiyo ni mitanange ambayo utaweza kuona matokeo ambayo yana mchanganyiko.
Kweli.
Unapata timu kubwa inaweza kupoteza dhidi ya timu ndogo, timu ndogo inaweza kuweza kupata ushindi ugenini au kuweza kupoteza pia. Unapata timu kubwa inaweza kupoteza pale nyumbani na pia kuweza kupata labda sare ugenini. Kwa hiyo itakuwa ni mtanange ambayo una ushindani mkubwa na pia tu kuweza kuonesha basi uweledi wa kila mmoja.
Na anajaribu kuangalia ni kama Uholanzi ndio mwanzo wanaamka, manake wamekuwa hawana ule msururu mzuri wa matokeo hata katika kombe la dunia.
Niweze kurudisha nyuma kidogo kuhusiana na kocha Flick ambaye ametemwa na timu ya Ujerumani. Kitu ambacho kinaponza sana timu za taifa kutofanya vizuri wakati mwingi ni kufuta makocha. Huyu kocha atakuja na filosofia yake na mfumo tofauti, kocha mwingine atakuja na wachezaji wake tofauti tofauti. So inapata ni kitu ambacho timu za taifa wakati mwingi zinakifanya. Tukizungumzia pia hata hapa nchini unapata matokeo sio mazuri. Kwa hivyo kuondoka kwake ni wakati mwingine pia unapata ni coach ama wachezaji wanasaliti kocha. Kama kupigwa 4-1 ni kitu ambacho hatukuwa tunakitarajia kutoka kwa timu ya Ujerumani. Kwa hivyo wakati mwingi kubadilisha makocha kwenye timu ya taifa inakuwa ni pigo kubwa kwa taifa, na pia soka nitasema tu soka kimataifa haikui. Tuweze kuzungumzia Ireland ambao waliweza kuandikisha ushindi kama sijakosea kwenye mechi hii.
Walitangulia kufunga alafu ikakombolewa na wakae kwengine na Uholanzi.
Waliweza kupoteza kwenye mechi hii. Hivyo inamaanisha kwamba hawa ni wale wachezaji ambao tunawaona katika vilabu tofauti tofauti. Wakati mwingi wanajituma sana kwenye vilabu, lakini naporejea kwenye timu ya taifa kusaidia timu za taifa inakuwa ni vigumu. Angalia kama kina Mo wakirejea kwenye timu yao ya Egypt inakuwa ni vigumu sana kuweza kuandikisha yale matokeo ambayo tunaona wakiandikisha kwenye vilabu. Kwa hivyo nitasema ni mitanange ambayo ni hawa wachezaji wanajuana na yeyote ana uwezo wa kuweza kupata tiketi ya moja kwa moja kufuzu mwaka ujao.
Muda umekwenda sana, niseme tuweke kikomo kwa leo, na asante sana kwa kuwahi Edi, asante sana Toto Aregi, asante sana Zax. Na kijana kwenda Hispania labda apate timu tumusikie yuko Real Madrid.
Mambo tunaomba Mungu ati waweze kumpatia visa. Akipata visa basi itaweza kuondoka kwenda Hispania.
Joshua.
Joshua.
Kwa sasa yuko Tusker Youth?
Kwa sasa yachezea Tusker Youth. Bado ni mchezaji wa Tusker Youth. Hata akienda kule trials bado ni mchezaji wa Tusker Youth. Kwa hivyo acha aende trials alafu.
Kweli. Asanteni sana kufanikisha kipute na hii ngozi ya ng'ombe iliyochuna ikawambwa ikatengezwa mpira. Hii nilipatiwa na mkuu wa mashindano ndani ya shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF Doreen Nabwire. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana wa timu ya taifa kabumbu ya Kenya upande wa kinadada. Na Sepangani na kuibia siri kwamba katika maisha kila kitu huwa si cha kudumu. Hata maisha yenyewe si ya kudumu. Yaani leo upo na siku moja utaondoka. Ameondoka Sean. Zidi kumwomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema penye wema. Leo wewe maskini, kesho wewe tajiri. Leo wewe tajiri, kesho wewe maskini. Leo una kazi, kesho unafutwa. Mambo ya dunia, hakuna kile duniani kinadumu. Kwa hiyo sitie wasiwasi, jipe moyo. Tutiane kwenye mboni tena Mwenyezi Mungu akiridhia siku ya Alhamisi. Kwa sasa kuwa na mchana mwema na kwa heri ya kuonana.